God is good All the times.
All the time. God is great.
Angalia kiti kizuri kabisa kilicho mbele, kizuri kabisa kabisa, ambacho sio cha mchungaji, ukae. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unasikia amani moyoni. God is good. Tuko na somo moja zuri sana sana sana. Unasikia amani moyoni? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye somo la majilio. Wangapi wamekuwa na maombi ya majilio? Tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaomba majilio yao? Wangapi wanaomba majira yao yatokee? Bwana Yesu asifiwe. Usiishie kuyaona kwenye ndoto. Watakatifu hatukuitwa tu ku maintain tulivyo navyo, tumeitwa pia kuvikuza. Amina. Ukiona kila siku una maintain position yako, pia ni moja ya type kwamba kuna vitu umeshindwa. Moja ya vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yako sio tu maintenance, lakini ukishaweza kukimaintain kikue. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe hili kama angalizo ujue haya. Aina ya marafiki waliokuzunguka inaonyesha sehemu unayoelekea. Amina. Kwa hiyo kuna kipindi katika maisha yako unatakiwa uwe na watu you have powerful friends. Basi hata kama friends wako hawako powerful, at least you have a powerful minister. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ambaye anahudumu basi akuonyeshe mwelekeo kwamba you are as powerful as the people who represent you. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi labda nikuelezee, nilikuwa nasali kanisa ambalo halina maombi. Tunafundishwa neno na tukimaliza tunashukuru. Tukishamaliza kushukuru pale basi tunaondoka. Ama wanaitwa ambao wanasafiri na wanaofanya mitihani, ni hivyo tu, hakuna mwingine. Wakishaitwa hao wanabarikiwa na naondoka. Bwana Yesu asifiwe. But the man is powerful financially, lakini bado nafsi yangu ilikuwa ina search, kuna kitu nakihitaji. Kwa hiyo ile searching ya nafsi ikanipeleka sehemu ambapo kuna kitu ninachokitaka, ninahitaji maombi ambayo yatanionyesha nimepunguka wapi ili nifike kule ninapopataka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unaweza ukawa chini ya mtu very powerful, very influential, a genius indeed, lakini bado you need something more. Unahitaji sehemu ambapo karama zako zinatibuliwa, uone kwamba uko sawa, kuna sehemu unatakiwa uende. Kukataa sana sehemu inayokuonyesha kwamba kusudi lako limefikia mwisho, you cannot continue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba ulipofikia wewe ni mwisho, hauwezi kuendelea kukua. Ikatae sana hiyo sehemu. Kwa hiyo nilipofika sehemu ambapo ilifundisha karama na vipawa, nikasema hapa ndipo nitakapokaa. Makanisa ni migahawa ya kiroho. Ukiona sehemu unakula chakula dumavu, acha kula. Nenda kale sehemu yenye chakula ambacho kitakukuza. Bwana Yesu asifiwe. Our spirit needs growth. Nafsi zetu lazima zikue, lazima tutoke utukufu mpaka utukufu. Nataka nikwambie moja ya dalili kwamba nafsi yako imeanza kukua ni kutambua nani anashindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa siku zote haujaona shida, umeanza kuattend kanisa ghafla ukaanza kusikia kuna vitu vinatoka, ama kwenye ndoto unakimbizwa, maana yake kuna sehemu umeponyoka. God is good. Somo letu ni majilio. Nenda kafanya evaluation kwenye maisha yako uone ni marafiki zako wangapi they belong to the palace. Ni vitu vingapi kwenye maisha yako unavyo ambavyo kesho ukiitwa sehemu ya wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema atawatoa chini vumbini, atawaketisha na wakuu. Kuwaketisha kwa wakuu ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Samuel ya kuketishwa na wakuu tu mara moja, aliandaliwa na Eli. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona errors za Eli, alafu yeye akawa correction ya Elifazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Eli, yeye akawa masaisho. Ndio maana mara ya kwanza alipoitwa akaonyeshwa nini kimepunguka. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unaitwa mara ya kwanza afu unaambiwa ukamuonye mentor. Ni ngumu, ni ngumu sana. Na ndio maana Eli alipomuita akamwambia, nakuapisha uniambie Mungu jana alikwambia nini. Akamwambia mimi siwezi kukuambia. Akaambia nakuapisha tena uniambie uliitiwa nini? Akasema da, nimeambiwa Bwana kwamba umekataliwa. Amina, kwamba Mungu hawezi kuendelea na wewe. Bas, na Eli akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnatakiwa mwanze mkafanye evaluation. Ni vitu vingapi ndani yangu vimequalify kuketi na wakuu? Mimi na evaluate maisha yangu, anointing yangu imequalify kuniketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado I continue to press.
I press. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia Mungu, hii anointing iniketishe na wakuu. Kuna watu wenye level fulani anointing tukiketishwa, nikiwa niosha bado sitakubali, nitamwambia Mungu endelea kunipandisha, endelea kunitoa utukufu mpaka utukufu. Kwa hiyo mtakatifu, somo la majilio nalokufundisha, nenda kaangalie, je, mapishi yako ama kazi yako, kile unachokifanya cha mikono yako kinaweza kuwa demanded na watu wakubwa, kinaweza kuwa demanded in the palace? Kama ndio, basi you are in the right place. Kama sio, ili somo la majilio likakutibue ndani, usikubali kubaki kawaida. Bwana Yesu asifiwe. I refuse to die ordinary. Refuse to die ordinary in Jesus name. Kataa kufa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kataa kifo cha kawaida, kwamba unaondoka wanasema marehemu hajaacha legacy. Watakatifu, ukifanya kazi kweli kweli, nakwambia ukweli, ukifanya kazi kweli kweli, ukiondoka nafsi yako inabaki inaishi kwenye kazi zako. Amina. Leo Mtume Paulo anaishi kwenye kitu kinaitwa Paul's Epistles. Vitabu vya Mtume Paulo vinaitwa Paul's Epistles. Zile epistles Paulo anaishi mule. Kwa hiyo Paulo ingali kimwili amevua mwili, lakini kiroho yupo kwenye nyaraka zake. Ndivyo baadhi ya watumishi wameondoka, lakini kuna spirit yao bado imebaki. Kuna sehemu ukipita unasema hey, I say fulani bwana, fulani angeendelea kuwepo tungekuwa sehemu fulani, kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, akusaidie na wewe, tufanye kazi mpaka nafsi zetu zikabaki hai wakati miili imeondoka. God is good. Ndio dhumuni la somo la majilio. Watakatifu, ukiona adui anakuchelewesha, anachelewesha majilio, maana kuna majilio makubwa sana. Sijui kama umeshawahi kupata kiu out of nowhere ya kusoma Isaya ya 60. Ni moja ya dalili kwamba sasa ukienda kusoma kwa sababu umeambiwa haya ni majilio part 2 na ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna majilio yanayokujaga automatic kwamba unaamka katikati ya majaribu mengi, unasikia soma Isaya ya 60 inasema inuka uangaze, unasema okay, kumbe my time has come. Kuna kitu kinakuja mbele yangu, natakiwa niinuke na niangaze. Kumbe unaweza ukainuka alafu haujaangaza. Kila ukisimama ukitoa proposal inaonekana kama ameongea mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nothing happens. Lakini ukiinuka na ukawa enlightened, watu wanaona kumbe kuna mtu hapa, siku zote tulikuwa hatujamuona. Naomba watu wakainuliwe kwa jina la Yesu. Nilikuwa naona ngazi watu wanapanda. Naomba kwa somo hili ukainuliwe kwa jina la Yesu. Majira mapya. Bado tuko kwenye somo la majilio. Leo tuko kwenye kipengele cha majira mapya. Na kwenye kipengele cha majira mapya natamani nikufundishe kitu ambacho kitakuchallenge, ili ukitoka hapa ukayagawegawe maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafanyi kazi na watu wavivu, na hata shetani hafanyi kazi na watu wavivu. Mtu mvivu yupo hapa katikati, Mungu hamtaki, shetani pia hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati mbaya shetani ndio anatoaga pia roho ya uvivu. Kwa hiyo anakupa roho ya uvivu, anakupa na roho ya kukataliwa, alafu anakukataa na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani ukajifunze somo la majira mapya, alafu ukaukatae. Labda huko hapa una kauvivu ndani yako. Kuna wavivu wa tofauti, kuna wavivu ambao wakiamua kuamka wanadunda kazi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yule ambaye yeye amekaa tu. Sasa Mungu hamtaki mvivu wa namna hiyo. Kwa hiyo natamani somo la majira mapya likakuchochee ndani, ukajue kwamba unatakiwa kuombea vilivyopita kwa sababu ya waliopo. Sijui unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu mzaa baba yangu mimi sikumuona. Bwana Yesu asifiwe. Amekufia huko zamani sana, lakini habari tulizozipata ambazo ni za kweli, alikuwa mwalimu. Amina. Alikuwa mwalimu kipindi cha mkoloni, na baba akawa mwalimu wa sheria, advocate, mwalimu wa sheria, na baadhi ya kaka ni walimu, na mimi leo nimejikuta madhabahuni ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anataka akufundishe beyond kupiga makofi kwamba tumepata mwalimu wa neno la Mungu. Ni nini wale ambao wamekiacha kiporo ambacho natakiwa mimi nikimalizie? Ni hatari sana akaondoka mtu akaacha kitu kiporo ambacho Mungu aliweka ndani yake akiaccomplish na kukiaccomplish afu kimehamia kwako wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Elisha asingejua kwamba Eliya aliacha vita ya Yezebeli huku nyuma, asingemtia mafuta Yehu. Nikwambie, Elisha alitiwa mafuta yeye na Yehu siku moja, alafu Eliya akafa, lakini Yehu akukaa kwenye nafasi, Elisha akakaa kwenye nafasi. Alipokaa kwenye nafasi ukapita muda mrefu 14 years, hamuoni Yehu anakumbuka nilipakwa mafuta na mwenzangu, lakini mbona bado Yezebeli anaendelea kuua manabii?
Mbona bado Yezebeli anaendelea kutamalaki? Akamtafuta ndugu yake Yehu, akamtia tena mafuta kwa mkono wa nabii kijana. Yule nabii kijana alipoenda kumtia mafuta, Yehu akapata nguvu, akaenda kuoa wafalme wawili kwa pamoja. Imagine alikuwa ni mtu anadharauliwa, lakini alipotiwa tu yale mafuta, hata watu walio karibu naye wakampigia tarumbeta wakasema Yehu ni mfalme. Akatumika, akamwangusha Yezebeli na ufalme ukawa imara kwenye mikono yake. Watakatifu, kuna watu mpo hapa, mama zenu walikuwa Elia, wameacha manto na ninyi bado hamjazijua kama mmezivaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, neema ya mtu ikikujia, hata usipojua vita zake zimeshakujia. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona mama yako mzazi alikuwa na vita kwenye mahusiano, baba alikuwa na vita kwenye eneo la uchumi na goti. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la uchumi na goti, goti sio kama linamuuma, lakini kuna ile kutembea mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo vita inakufuata kama ilivyo. Kama ilivyo. Sasa kama baya la mtu unaweza kukufuata, nataka nikuaminishe katika generational blessings. Kuna baraka za generation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwenye somo la leo anataka kukufundisha kuna vilivyopita kati ya waliopo sasa hivi. Kwa hiyo ukitembea na hiyo neema, kwanza advantage yako ni kutembea na nguvu mara mbili, maarifa mara mbili, security mara mbili, lakini accomplishment yako ilitakiwa pia kuwa mara mbili. Tukirudi nyuma miaka 40 iliyopita, Tanzania ilikuwa haina duka la nguo hata moja. Hata moja. Amina, hata moja. Tanzania nzima watu walikuwa wanavaa mtumba, walikuwa wanavaa nadhani nguo za textile. Bwana Yesu asifiwe, za kushonesha hizo. Kwa hiyo watu wakaanza kuingiza kidogo kidogo, na watu wakadiscover maduka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuleta nguo ambazo hazijavaliwa kabisa. Kwa hiyo kuna watu katika kundi, mama zao, wazazi wao walitakiwa kuwa wafanyabiashara wa kwanza kabisa, wakafeli hapo katikati. Ile biashara inapiga kelele ndani yako. Sijui kama unajua hiyo. Ile biashara inapiga kelele ndani yako, sio ya kwako, ni ya mama, ni ya yule aliyepita. Sasa Mungu akiwa anakutafuta ufanye hivyo, kila siku anakufanya uncomfortable kwamba mwanangu umeajiriwa, lakini biashara, biashara, biashara. Maana yake kuna kilicho cha aliyepita ndani yako wewe uliopo sasa hizi. Kuna watu wazazi wao walikuwa ni travelers, wanasafiri na kusafiri na kusafiri. Sasa wao sasa hizi wanatakiwa kuwa travelers pia, lakini bado hawajaanza. Zile safari zinapiga kelele ndani. Mungu akakukaifanyie kazi. Maana neema yaliyepita inaweza ikakaa kimya, lakini vita ikaagi kimya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona kijana mdogo analalamika goti, analalamika sana meno, analalamika sana labda sukari, lakini hivyo vitu ukiviangalia kwa baba vilikuwepo, na baba ukimuuliza kwa babu pia kilikuwepo. Kwambia babu yako ameng'oa meno, alikuwa anang'oa meno 4 kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuja kushangaa na wewe babu alikuwa anang'oa 4 kwa mwezi na wewe unang'oa 4 kwa mwaka. God is good. God is good. Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9, msomaji wangu.
Kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9 imeandikwa, huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unaposikia kiu ya kufanya matengenezo ndani yako ni kwa sababu kuna msimu mpya unataka kuanza. Amina. Unaposikia kiu ndani yako kuna vitu nataka nitengeneze, yani mbona kama familia yetu iko vile vile, labda ndani yako tu unasikia kuhama mkoa. Ulikuwa unakaa Mwanza lakini umesikia usogee, umesema naenda Moshi na nahisi kuna kitu kitatokea. Ama umetoka Moshi umekuja Dar, unasema kuna kitu nahitaji kutengeneza kwenye familia yetu, hapajainuka tajiri, lakini mimi najua I will not die ordinary. Bwana Yesu asifiwe. Great futures are invested in giving, acting and praying. Bwana Yesu asifiwe. Any great future, mtu yote anayetaka kuwa na kesho kubwa lazima ajue kuna kutoa, kuna kutenda na kuna kuomba. Lakini wengi wamewekeza maombi kwenye future zao zilizo great. Sijui kama unajua kuna watu wanaomba mpaka masaa 6, lakini ikitokea michango wanasema mimi siwezi kuchanga, kwanza mtu mwenyewe anayemchangia ni mdhambi.
Sasa future ya namna hiyo haiwezi kutokea. Nataka nikwambie, ukisikia kiu ya kufanya matengenezo ndani yako ni kwa sababu kuna majilio yanakuja, kuna majira Mungu amefungua. Maandiko uliyosoma hapa yanamuongelea Yohana Mbatizaji, Yohana ambaye aliletwa kutengeneza njia ya mtu mkuu kuliko yeye. Sio kama unaelewa. Yohana Mbatizaji, Biblia inasema hakuwa nuru halisi, lakini nataka nikwambie, ulikuwa ukimwona unaweza ukadondoka kwa nguvu aliyokuwa anatembea nayo, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. God is good. Huduma ikishakuja kuwa kubwa baadaye kuna shuhuda nitazitoa za baadhi ya watakatifu wa huko nyuma ambao walinitokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ukitoa kuna zingine watasema si mbona bwana mdogo bado mdogo, lakini kuna baadhi yao ambao nimeshawahi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji alikuja kutengeneza njia ya Kristo. Sio yeye, hakusimama kwa ubini wake. Kuna watu walitakiwa kusimama kwa ajili yako ili njia yako iwe very straight. Kuna vijana wako hapa mjini na nakwambia ukweli, wanaweza wasijenge mpaka kufa kwao, kwa sababu mpaka sasa hizi wanaishi mateso ya babu. Sijui kama unajua. Mtu mwenye knowledge ndio ana bahati kubwa sana, kwa sababu anajua kabisa hapa ninapokaa ni comfortable, ukipapata wewe ungepumzika, lakini hapa kwa babu, hii nyumba ya babu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya babu, mimi sitafia hapa, iwe isiwe. Lakini ukiangalia baba was better, lakini yeye amedeteriorate kidogo na bado anakiri kwamba sitaishia hapa. Watakatifu, tuna watu tunaishi nao wanaishi enzi ya babu. Babu ndo anatakiwa angekuwa ameishi kujitafuta kama wanavyojitafuta wao leo. It is 2023. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka 2023 na kuna mtu anajitafuta, anatafuta purpose ambayo ilitakiwa kuwa unveiled na babu almost 46 45 years ago. Babu alitakiwa kuwa ameshavifanya ambavyo huyu anavifanya leo. Kwa hiyo Mungu anataka ukajue haya kwamba kipindi cha majilio kikifika alafu kikakuta hakuna matengenezo. Watakatifu, kipindi cha majilio cha kuwa milionea kinaweza kikafika kikakuta unaishi enzi ya babu. Usifikiri utaitumbukia enzi yako tu, lazima utakuwa na matengenezo ya kutosha. Kuna watu ambao sasa hizi wanatengeneza kwa sababu ya pale ambapo mama alilegea. Mama yako unajua kabisa alitakiwa kuwa mwimbaji, alitakiwa kumwimbia Mungu, lakini hakusimama. Alikuwa akipata stress kidogo anafanya tu ye mwenyewe. Hapo ndo amemaliza, hawezi kuimba tena. Na kama ikiwa hivyo, lazima majilio yakija yaje na roho ya toba. Lazima yaje na kukuonyesha kwamba umepunguka. Kwa hiyo nataka nikwambie, majilio yakifika yanakuja na kukuonyesha kwamba kuna kitu kinatakiwa kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji, Biblia inasema alivyopata tu kujielewa, akaacha kukaa na wazazi wake, he started living in the wilderness. Akaanza kuishi nyikani. Biblia inasema usifikiri alikosa nguo, alikuwa ni mtoto wa kuhani. Makuhani walikuwa wanahudumiwa kila kitu. Kwa maana nyingine, Zakaria alikuwa ni mtu ambaye yuko financially stable, ana kila kitu anachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hekalu linamhudumia. Kwa hiyo alikuwa ashindwi kumnunulia mtoto wake nguo. Kitendo cha kushinda na singa za ngamia ilikuwa ni ibada ya kujikataa. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtakatifu? Kwa Biblia inasema Yohana alikuwa anakula asali na nzige, anashinda na singa, na ndivyo ambavyo alikuwa anaishi kwenye nyika. Biblia inasema akikua akiongezeka nguvu. Hakuongezeka nguvu kwa sababu alikuwa anakuwa umri, aliongezeka nguvu kwa sababu alikuwa anajiandaa, anamsoma Isaya. Na ndio maana siku alipokuja kuulizwa tukuneneje, usifikiri alipoulizwa straight end alikuwa, walipouliza walimaanisha na walichomaanisha ilikuwa ni kweli. Walimuuliza wewe ndio Elia. Kumbuka Isaya alikuwa na roho ya nani? Yohana alikuwa na roho ya Elia, lakini aliwatrick pale wasije wakampata wakamuua, akawaambia mimi ni yule anenaye nyikani kama ambavyo nilisemwa na Isaya. Kwa hiyo kama na wewe unasoma utanijua ni nani. Maana yake alipokuwa nyikani alikuwa anasoma. Watakatifu, hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naomba tupungiane mkono. Hii injili inaeleweka? Nasema hivi, Yohana alifanya kazi yake kwa hali ya juu sana, na ndio maana Yesu alipokuja kutembea hakupata wakati mgumu kama ambavyo Yohana asingesimama kwenye nafasi. Kwa hiyo kuna mtu kwenye kanisa hili anatakiwa apenetrate kwa haraka kama vile ambavyo Yesu alipenetrate, lakini alifelishwa na Yohana wake. Kwa hiyo unaposikia majilio, majilio yanakuja na wewe kutafuta maarifa. Usifikiri majilio yanakuja tu. Unaposikia majilio yanakuja, zile ibada ulizoona nguvu za Mungu zilikuwa zinaachiliwa, pale nguvu zako za majilio zilikuwa zimeshakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zako za majilio zilikuwa zimeshakuja. Watakatifu wengi humu wanatakiwa kuwa very rich, lakini utajiri ulishaachiliwa kwa babu.
Ukute babu akusimama kwenye nafasi, baba akajenga kanyumba kamoja tu mjini, naye akusogeza hata mguu akaishia hapo. Lakini alichofanikiwa yeye, wazazi wengi wamefanikiwa kutusaidia kuyaishi makusudi kwa kutupush kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine hata kuwa pushed kielimu hawakupata hiyo nafasi. Kwa hiyo Mungu anataka ukajue kabisa kuna wakati wa aliyepita ndani ya aliyopo, lazima ufanye matengenezo. Nguvu za Yesu baadhi yake zilikuwa ndani ya Yohana. Na ndio maana Yohana alifuatwa na mitume wake, akaambiwa, Yohana, huyu jamaa ulimbatiza na sisi tunajua yoyote uliyembatiza yuko chini yako. Sasa mbona ameanza kuzidi? Akaambia hapana jamani, huyo ni tofauti. Amina. System ya huyo ni tofauti, imenipasa mimi nipungue, yeye aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Imenipasa mimi nipungue, maana yake siku zinavyozidi kwenda mtaniona na kuwa hafifu, lakini yule Bwana atazidi kuwa great. Kwa sababu gani? Nilichokuwa nakifanya pale Bethania kwenye mto Yordani nilikuwa nafanya kwa ajili yake, na ndio maana nilishawahi kuambia mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Namwomba Mungu akambatize mwenye kusudi lake kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, akaachilie hizo nguvu ukapate kuishi kusudi lililo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nafundisha, evaluate maisha yako kama bado unaishi enzi ya baba yako ama enzi ya babu. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaishi wakati wa baba, ni wakati wa kujitafuta kwa nguvu kweli kweli na kuhakikisha unakitoa kile kilicho ndani yako. Ubaya ni kwamba usipokitoa watoto wako tena wataishi enzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usipomaliza assignment yako, watoto wako wataishi enzi yako. Nimebahatika kuona mtu mmoja, mtumishi ambaye mwenzake aliyemtangulizia kijiti alimaliza portion yake. Alipomaliza, alipomkabidhi, kweli struggle huyu amestruggle, lakini amepiga hatua kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. The step is so big. Na ilipofika kunikabidhi sehemu ya kile kijiti, nimeona hatua ilivyo haraka. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye utumishi kuko hivyo. Kuna mtu amekuwa assigned na Mungu kujenga kanisa la watu 10,000, kwa sababu ya frustration za maisha akajenga la watu 100. Akateseka pale ndani, akamaliza miaka yake akaondoka. Mwanaye akatoka pale akajenga la 500. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea. Sasa mule ndani kuna mtu anafurukuta ndani yake, anaona kanisa la watu 2000, lazima mtafarakana, mtaasiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu ana picha kubwa sana na kuna muda anataka pia accomplish mule mule ndani kwako. Mnaanza kusigana, mnaanza kusigana. Lakini kumbe babu hakumaliza portion, wewe hukumaliza portion, imekuja imeingizwa ndani ya huyu pasipo maarifa, anataka itokee kesho. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo ukiona kuna mzigo wa matengenezo ndani yako, kabla Mungu hajaachilia maajilio, anaachilia matengenezo. God is good all the times. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 9, tunamsoma mzee Ibrahim.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 9 imeandikwa, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akajenga madhabahu, alafu madhabahu aliyojenga akamlaza Isaka juu. Kwa maana nyingine, Ibrahim na Isaka waliiona madhabahu iliyojengwa. Alafu Yakobo naye alikuja akaiona. Nini Mungu anataka kufundishe? Ibrahim aliondoka hakumwachia Isaka viporo. Bwana Yesu asifiwe. Viporo vya kiroho hakumwachia. Kama kuna kitu kilibaki kwa Isaka kilichotoka kwa Ibrahim ni kuchelewa, lakini hata kama alichelewa viporo havikwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kutajirika kwa Isaka kulikuwa kurahisi. Kutajirika kwa Yakobo kulikuwa kurahisi. Na Yakobo aliacha visima mpaka Yesu akavikuta. Kisima Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria ni kisima cha Yakobo. Hao wa huko nyuma walijua kabisa, ninaweza nikawa nimeahidiwa kitu kikubwa, lakini mtoto akaishi enzi yangu asifikie pale ambapo nataka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo angeishi enzi ya Ibrahim asingezaa yale makabila 12. Ingebidi kupata mtoto mmoja tu ambaye labda ni Ruben ama ni Yusuf, alafu huyo mtoto ndo apitishe enzi tena kwa mwingine, huyo mwingine ambaye ata accomplish mission yake ndo aje azae yale makabila, na yale makabila 12 yamzae Musa.
Hapo ameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tupungiane mikono jamani, hapo ameeleweka. Nasema wale watu walienda kwa trendi iliyo sahihi. Kuna mtu alitakiwa kwenda na ile trendi, lakini Mungu akaona anachelewa, yeye akamtoa kwenye mstari, hata kumsoma hatumsomi, anaitwa Tera. Bwana Yesu asifiwe. Hii trend ya Ibrahim, Isaka na Yakobo ilitakiwa ianze kutoka kwa Tera. Karibuni na tano, yeye yuko tu ana delay, anatakiwa aende Kanani, yupo Harani, yupo Harani. Mara anaenda anarudi, mwisho wa siku Tera akafa. Lakini alipokufa Mungu akasema nitafanya agano na Ibrahim kwa sababu huyu ni msikivu, kila akitulia chini ya mwaloni namsemesha. Mungu anataka ukajue katika majilio kuna kipindi utatakiwa kukaa peke yako kuanza kutengeneza na kufanya evaluation. Bwana Yesu asifiwe. Utatakiwa kuchunguza watakatifu. Majilio yakikufikia unatakiwa uulize waliopita walikuwa wanakwamiaga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wote hapa watu hawajawahi kupata hela jamani. Kuna watu babu zao, Bwana Yesu asifiwe, ama baba aliwahi kupataga pensheni milioni labda 100. Kwa mkupuo akapata pensheni akaoa mke wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Alivyomaliza kuoa yule mke wa pili akaitumbua ile hela akapotea. Alivyokuja kurudi akarudi tena kwa mama yenu pale pale. Nataka nikwambie na wewe ukipata hela na sasa hizi labda kwa sababu hauna, lakini ukipata you are likely to do the same. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauja evaluate watu waliopita kwenye familia walishindwa wapi ama walipigwa wapi, unaweza pia ukalichukua pigo kama sehemu ya maisha. Kumbe hilo pigo sio sehemu ya maisha, ni mapigo ambayo mnapigwa kama familia. God is good. Kwa hiyo majilio yanapokuja, kwanza sauti ya Mungu inapiga kelele kwa nguvu sana ndani kwamba toka hapa, toka, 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 Harani sio sehemu yako. Labda nikwambie kwa nini sehemu ambayo alikaa Tera ilikuwa inaitwa Harani. Sehemu iliyokuwa inaitwa Harani ilikuwa ni jina la marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Jina Harani ni jina la marehemu. Tera alizaa mtoto anaitwa Nahori, Harani na Ibrahim. Akafiwa na Harani ambaye aliacha mtoto Lutu na Sara. Ibrahim akamuoa Sara, akamchukua Lutu, wakawa wanaondoka wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba kwa maumivu akapaita Uturuki Mashariki, Eastern Turkey, Harani. Kwa hiyo baba alipokaa pale, the spirit of death ambayo ilikuwa ni ya mwanae, ambayo imepata uhalali kwenye ile eneo kwa sababu ya jina, ikamshikilia naye. Biblia inasemaje? Tera akafia Harani. Amina. Tera akafia Harani. Watakatifu, kipindi cha majilio ni kipindi ambacho unatakiwa utulie, ni kipindi ambacho unatakiwa uwe una maombi ambayo umeyagawanya gawanya, unaomba vitu ambavyo unavielewa wewe mwenyewe. Unatakiwa uwe makini sana kama unaweza kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwa sababu ya kunena na uvivu wa kuchambua maneno wanaamua basi Mungu atajua umo humo ndani. Unajuaga hiyo kwamba Mungu atajua umo ndani. Madamu amenipa kunena kwa lugha na nasikia kunena, tunaombewa na Roho Mtakatifu, basi nanena mpaka namaliza. Maadamu Mungu kanipa dakika 17 naweza kunena, anapiga rika ka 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 mpaka anamaliza zile dakika. It is okay. Lakini Paulo alisema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Akili inahusikaje kwenye ile mipango yako, mikakati ya mwaka? Na yenyewe wakati wa kunena kuna kipindi utakatisha, utamwambia Mungu juu ya hii mikakati. Utaanza kuchambua. Maombi ya uchambuzi hivyo yana nguvu sana. Maombi ambayo unaomba kimkakati. Nikwambie mtakatifu, kila siku nasisitiza kuomba na consistency. Consistency inafanya mambo yatokee. Ukikaa kwenye maombi ukaombea kitu kimoja kwa kumaanisha, maombi ya consistency yatenge na uchungu. Amina. Uchungu ukiambatana na maombi ya consistency haujibiwi, kwa sababu the more you pray the more you count kwamba una haki ya kukipata alafu nakikosa, kwa hiyo unaendelea kuwa na maumivu. Lakini kumbuka Yesu aliendelea mara hizo hizo, kila mara anaenda anarudi, anaomba kitu kimoja, kikombe kiniepuke, kikombe kiniepuke. Nini kilizaliwa? Biblia inasema malaika alishuka akampa nguvu. Wengi tuna maombi kama tukiomba dakika 5 tunarukaruka, unarukaruka, unarukaruka. Kusudi alitimia kwa namna hiyo. Dakika 5 za kwanza zinaweza kuwa za mwanao tu. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 5 za pili zikawa za mme, dakika 5 za tatu zikawa ni kazi, dakika 5 za sita ukaanza kuomba hivyo mpaka ukasikia satisfaction ndani. Na nataka nikwambie Mungu hashushagi mzigo wa maombi kwa mtu yote. Mzigo wa maombi unashukaga kwa mtu mwenye consistency. Akisha kuona una consistency katika kuomba maombi ya taifa, atakushushia mzigo wa taifa. Utaomba mpaka utaambiwa kwa nini leo nimeombea kupita kiasi.
Lakini mtu anayerukaruka hapachikwagi mzigo wa maombi. Kwa hiyo nataka nikwambie, kipindi cha matengenezo Mungu anawekaga mzigo ndani ya mioyo ya watu kuangalia sehemu iliyoharibika ili watengeneze. Kuna familia watu hawavuki form 4, kuna familia wa kike hawapati degree na wanaopata degree wanazalia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaona kuna hilo pigo, Mungu anataka ujue kabisa kwamba kwenye familia shida haipo kwenye uchumi kama ambavyo tunapambana, ipo kwenye eneo la elimu. Kwenye elimu pakiwa pana mafuta, huku wengine wote wanainuka. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lako lenye vita kubwa linatakiwa liwe na mafuta mengi. Amina. Eneo lako lenye vita kubwa za kiroho, kama vita yako kubwa ya kiroho ipo kwenye mdomo wako, mdomo wako unatakiwa uwe na mafuta. Watakatifu inatakiwa ifike hatua ukimwongelea mtu uone kuna kitu kimepungua kwenye mdomo wako, hauwezi kuendelea kama kweli unampenda Mungu. Mdomo, Biblia inasema, Daudi anasema uweke mlinzi kinywani mwangu, mngojezi kwenye malango ya midomo. Mngojezi kwenye malango ya midomo ni mafuta ya Roho Mtakatifu. If you are praying for something, you will not afford to lose it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Prayer inatengeneza alignment ya love. Amina. Prayer inatengeneza alignment ya love. Kitu unapozidi kukiombea unatengenezewa kuzidi kukipenda. God is good. God is so good all the times. Mwanzo 22:13. 22:13.
Kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 13 imeandikwa, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kanuni hapa Roho Mtakatifu amenifundisha, inaweza ikawa ngumu lakini utaielewa. Ibrahim na Isaka walipoangalia kile kichaka wakaona kondoo. Kwa hiyo Isaka akawa hajauawa, alafu akafa nani? Akafa kondoo kwa niaba yao, kwa niaba ya Isaka. Maana yake Isaka akiwa bado mdogo akaelewa namna ya kutoa sadaka kwa Mungu wa kweli kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ziko hivi, usipoijenga madhabahu ukiwa una assignment ya kujenga madhabahu, madhabahu itakujenga wewe. Na ukijenga madhabahu wakati unajua kuhusu kujenga madhabahu, madhabahu itakujenga wakati unaijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Babu yako akiwa amekusudiwa kujenga madhabahu ya Mungu, asipojenga madhabahu, ikifika wakati wako Mungu akiwa anakutafuta, atakutafuta kimadhabahu. Kwa hiyo ndio kile kipindi ambacho unaona ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa una pesa, ulikuwa unapata kila kitu vizuri, afu ghafla kila kitu kikakolapse. Na ukadunda kwa waganga, ukadunda kwa waaguzi, ukadunda kwa Wakaldayo, ukadunda kwa wasoma nyota, ukadondokea kwenye kanisa la kweli ambalo linafundisha madhabahu, ukashiriki kujenga madhabahu. Sababu ya wewe kushiriki kujenga madhabahu haikuwa assignment yako, ilikuwa assignment ya babu. Kuna watu mlitakiwa muwe mmezikuta madhabahu za mtembe za Mungu wa kweli huko nyuma. Leo ulikuwa unatembea na nguvu isivyo kawaida. Ulikuwa utembee na kibali isivyo kawaida, maana ulikuwa unaenda tu kijijini kukipiga teke kile kipindi una fedha, alafu kujenga madhabahu ya Mungu wa kweli. Sasa kama hukujenga madhabahu huko nyuma ya Mungu wa kweli, na Mungu akiwa amekukusudia jema, leo hii Mungu anachofanya anakukutanisha na madhabahu ya kweli, inakujenga na wewe unaijenga. Hapo pameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona leo kuna mfanyakazi mwenzako anaenda sana kwa waganga, usifikiri ni tabia tu imetokea out of nowhere. No, ni kwa sababu babu huko nyuma alikuwa kila akitaka kusafiri kuna shrine anaenda kuiongelesha, wanaita Ashera, anaenda kuiongelesha na anaomba kibali. Kwa hiyo kufanikiwa kwake kulikuwa kunatokana na sauti inayotoka kwenye madhabahu. Hata wajukuu wanakuja kufatisha vitu vya kimadhabahu. Kwa hiyo kuna watu leo hii wanaishi huzuni za mama zao. Kuna watu wanaishi huzuni za bibi zao. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa kwamba bibi yako alikuwa anaitwa Ashura na wewe umepokea hilo jina, una huzuni kama Ashura, naye anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaitwa Mawazo, watu wanaitwa Mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile jina ni mirathi ambayo ilitoka huko nyuma kutokana na kipindi ambacho kilikuwa kina mashaka wakati wa mavuno.
Kwa hiyo mashaka anayoishi Mashaka wa leo sio mashaka yake, ni mashaka ya waliyepita. Sasa majilio yake yakija hayawezi kumpata moja kwa moja, yanakuja kutaka matengenezo kwanza. Mungu akikupa fedha kabla hajakupa furaha, fedha aliyokupa haikusaidii. Mungu akikupa fedha wakati vidonda kwenye moyo havijapona, pesa yako yote utatumia. Biblia inasema wamefunga vidonda vya watu wangu juu juu. Sijui kama unajua. Kuna injili ikihubiriwa inakufanya tu ujisikie vizuri, lakini ukitoka pale nje unaendelea na maumivu yako. Lakini ipende injili ambayo itadondosha kidonge kwenye kidonda kinachouma alafu kitibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vidonda viko deep kama havitatengenezwa, na ndio maana unaweza ukasema leo naenda ibadani na naenda kuombea fedha peke yake. Ukifika unaombea tu msamaha, unaomba roho ya upatanisho, unamwambia Mungu nipatanishe na hao watu, ama waondoe tu kwenye maisha yangu niendelee kuwa na amani. Kwa hiyo unajikuta una maombi ya matengenezo sana. Ndani ya maombi yako unamwambia Mungu nisaidie tu, nisamee. Hujawahi kumwambia Mungu ninakwenda kuomba kwa ajili ya familia, alafu ndani akakwambia usiseme neno lingine kwenye maombi yako, sema Son of David have mercy on me. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Daudi ni rehemu. Wakati unaomba zile rehema, unasikia kama mishale inatoka kwenye moyo, unasikia kuna uzito unatoka, kuna maumivu yanaondoka. Watakatifu, kuna magonjwa yamezaliwa kimwili kwa watu, sio ya kwao, ni magonjwa yaliyokuwa yanatakiwa kuwa ya bibi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka nikwambie, huyo mtu asipojua lile gonjwa litamuua na lile gonjwa litafurahi, kwa sababu assignment yake ni kuua. Lakini kiuhalisia, ukijua kwamba gonjwa unalopitia sio la kwako, litapita, litakuja tena pigo la baba litapita na utayaishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha ya aliyepita. Kuna watu wengi sana wanalia machozi ya aliyepita. Kuna watu wengi sana wanaenda katika njia za aliyepita, vile ambavyo alishindwa mwingine. Ukishindwa wewe, manake msalaba hujakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba lazima ukusaidie uishi kama Mungu hapa duniani. Biblia inasema nyinyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Imagine Mungu yuko hapa na ndani ya moyo wake kuna kidonda, kila kikiguswa hivi unasikia kama kuna kitu kinachomoka ndani. Nataka nikwambie leo tutaomba maisha ya waliopita yasiwepo ndani ya waliopo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshawahi kuona maombi ya hivyo, tunamwombea mtu anaanza kutembea kama mbibi, wanasema bibi yake hakuwa na kibali, tunamchezea sana. Yaani popote anapoingia tunamficha, haonekani, haonekani. She's suffering like her mother. She's suffering like a grandmother. Ukiangalia kweli mama alipokuwa na 20s, alipokuwa na 30s kama wewe, akikuhadisia vita alizokuwa anapigana, akikuhadisia alivyokataliwa, alivyofukuzwa kwenye majumba ya watu, mpaka mkapata maisha mnayoyaishi leo, unajua kabisa kweli Mungu alimsaidia. Lakini kama hakumaliza chakula chake, kama hakumaliza huduma yake, nataka nikwambie it is very hard for you to live your life. Ndio maana Dar es Salaam imejaa watu wengi ambao hawaishi maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wana michoro kwenye shingo, kwenye koo, kwenye moyo, mtu kachorachora picha. All those he's looking for happiness. Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wamejichorachora ukafikiri wanafurahi, wanatafuta identity, kwa sababu wengi hawajijui kutokana na aliye bado wanaishi identity aliyepita. Spirit ziko strong enough kumove kwa mtu anayefuata. Inaitwa incarnation. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa incarnation. Yesu pale unapomuona, sisi tulikuwa tunaona ni binadamu, tunaamka asubuhi tunamsalimia kina Petro, hello Jesus, anawaambia naye hello Petro, lakini wajui kabisa ile ni incarnation ya Mungu asiyeonekana, ametoka kwenye ulimwengu usioonekana. Watakatifu, tutakapokwenda mbinguni, of which naamini mimi na wewe tutaenda, hatutawakuta watatu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofika mbinguni utamkuta mmoja, lakini wamejigawa mara tatu ili kutusaidia sisi. Sijui unaelewa? Mbinguni jamani, hakuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni dimension ya uungu inayosaidia uwanadamu, humanity. Kwa hiyo mbinguni Mungu ni Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu anafurika kutoka kwenye kifua cha Mungu. Mungu unapomkuta mbinguni utamkuta analipuka mito kwenye tumbo. Yule ndio Roho huyo ambaye leo anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukazani utakuta kiti cha Roho Mtakatifu. Unaposikia Kristo anakaa kuume kwa Mungu, anakaa mpaka assignment ya wanadamu itakapoisha. Lakini mbinguni utamkuta yuko mmoja. God is good. Umeelewa hii injili? Itaendelea kuingia taratibu, najua ni ngumu. Watu wanajua akifika mbinguni ataambia, oh Yesu jamani. Unamsalimia Yesu afu unatoka unaenda kwa Mungu Baba. Sasa kwa Mungu ndio, kwa sababu hatujamzoea sana, tunaenda taratibu. Afu naambia Baba Shom. Mungu anakuambia marhaba mwanangu, umenisumbua sana kukukomboa.
Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa Roho Mtakatifu anakuangalia, maana yeye ndo kashakaa ndani yako. Umefika salama? Haya, karibu. Hapana, mbinguni tutamkuta mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni tutamkuta mmoja. Kwa hiyo Mungu anataka ukajue kwamba hizo three dimensions ni kwa sababu ya kuisaidia humanity. God is good. Umenielewa mtakatifu? Mtakatifu, Yesu alikuja kama incarnation. Amina. Alikuja kama ile sehemu ya Mungu kuja kwenye wanadamu. Inamaanisha incarnation inawezekana. Wapi kwenye Biblia iliposema Eliya alinyakuliwa kumaliza assignment akarudi kama Yohana? Sijui umeelewa? Akarudi kama Yohana. Maana yake kuna assignment za babu zisipoisha zinatengeneza madai ndani yako, zinatengeneza kushindwa ndani yako, zinatengeneza kujuta. Kwa hiyo kuna watu hata wakipata vipi bado wataendelea na Mungu akikukusudia mema anaendelea kupiga kelele ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, anza biashara, anza hichi kitu, anza huduma, kwa sababu huduma ilikuwa inapiga kelele toka huko nyuma. Nikwambie kitu nilichogundua baada ya Mungu kunifundisha haya. Babu yangu aliyemzaa baba alitakiwa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Wakati wa koloni wamekuja Tanzania, alitakiwa kuwa mmoja wa wainjilisti. Tunapozungumzia saizi kina Edmund John, Edmund John naye kwambia amekufa miaka 48 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa 48 years ago. Babu pia alitakiwa kuwa hivyo. Amina, alitakiwa kuwa mmoja ya wamishonari. Sasa yeye akuwa baba yangu akaokoka, pona yangu ndio nikaanza mimi huduma. Kwa hiyo ninapoanza hapa ni kitu ambacho kilitakiwa kianze almost 80 years ago. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akufundisha haya, matengenezo hayo hayahitaji maombi mafupi. Wengi wana maombi ya kujiombea wao binafsi, wengi wana maombi ya kuombea leo, na ndio maana ukiondoka unaacha tena waliobaki stranded. Kama ukijitafuta leo usipojipata, utakayemwacha hawezi akajipata. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utajitafuta usipojipata, na ndio maana sasa hizi unatakiwa ujitafute kuliko kipindi chochote, ukadiscover vipawa vilivyo ndani yako. Ndio maana nimekwambia hizi ibada za majilio ni za kutibua vipawa vilivyo ndani yako, ukaanze kuangalia, mbona nafanya maintenance kuliko growth. Maintenance ukifanya miaka 3 umefeli. We are supposed to maintain and to make sure something that we are maintaining is growing. God is good all the times. Kutoka sura ya 20. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5.
Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 5 imeandikwa, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Kuanzia kwenye nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, pigia mstari. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kanuni ya kiroho ya kitu chochote kile ni vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na hili andiko, Biblia inatoa maagizo kwamba usisujudie sanamu, usisujudie miungu, kwa sababu Mungu ana chuki na wanaomchukia na anawapatiliza maovu, na amefungua, siwapatilizi milele, na wapatiliza vizazi vinne. Watakatifu, kuna watu wana depression za mama zao, kuna watu wana depression za bibi zao, kuna watu wana huzuni sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi huzuni simply because wazazi huku nyuma walikataana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya kukataliwa ilianzia kutoka kwa wazazi. Ile roho ya kukataliwa tokea huko nyuma, wakalala vyumba tofauti. Wakati wewe unakuja ukakuta kuna kukataana, na ulipokuja na wewe ukafesi kukataana. Bwana Yesu asifiwe. Kukataliwa kukawa kunaendelea kufuatilia mpaka leo. Kuna mahusiano huwezi kuingia kwa sababu ile roho inafuatilia vizazi vinne. Kwa hiyo mwana majilio yule ambaye ni mtu wa Isaya ya 60, Bwana Yesu asifiwe. Naposema mwana majilio ni wewe uliyeitiwa Isaya ya 60, wewe ambaye umeambiwa inuka uangaze. Wakati unainuka unaangaza, unatakiwa kuwa na maarifa ya kukatisha baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinatakiwa vichorewe mpaka visiendelee kukufuatilia. Ukipewa fedha, usipopewa conviction iliyo ndani ya ile fedha, it's a matter of time, ile fedha itapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akavigange vidonda kama viko mahali hapa. Kama kuna vidonda ndani ya moyo, injili ikaingie ndani ya huo moyo ikakusababisha usamehe. Hakikisha ukiingia kwenye ibada kila siku kuna misumari unaitoa ndani. Kuna watu wanatakiwa tu kusamehewa, kwa sababu hata ukiwashikilia hakuna kitu utawafanya. Kuna maombi utayaomba yatadunda, hayatawapata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiendelea kufanya mabaya wanaendelea kufanikiwa, kwa sababu Biblia imesema kuna wana wanaitwa wana wa kuasi, na hao ni wana wamekabidhiwa katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wamekabidhiwa katika dunia kwa sababu gani? Wamefanya choice wenyewe. Kwa hiyo hao wakiendelea kukuumiza, it doesn't matter mpaka maisha yanayofuata baada ya haya, lakini as long as they are alive wanaendelea kufanikiwa. Sijui kama unafundishwaga hii injili, lakini ipokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiendelea kuna mtu akikupiga vizuri, ukitoa machozi kutoka kwenye kilindi cha moyo anainuka. Amina. Kuna mtu akilaaniwa, yaani mkimtamkia laana, zile laana sio kama zitamanifest pale pale. Kuna laana zinangoja mwisho, na kuna laana zinafata destiny, na kuna laana zinafata mstari wa maisha. Ziko za aina tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inayofuata mstari wa maisha ndio ile inayokufanya mambo yako yaanze kujirudia, yajirudie, yajirudie, na unakuwa una deteriorate, una kitu kikubwa lakini hakimanifest ama kina manifest kwa udogo. Zinazongojea mwisho, hapa katikati panaweza pakawa great sana. Bwana Yesu asifiwe. Panakuwa great kwa sababu gani? Mtakatifu mwana mpotevu, laana yake ilikuwa inamfanya anashuka. Maana yake ni laana inayofuatilia maisha. Ameondoka kwa wazazi alafu ameenda nchi ya jirani, anatawanya ela na makahaba. Kwa hiyo ile laana ilikuwa inamfanya anashuka hivi, ilikuwa haipo katika hatima. Lakini kuna yule ambaye anasema nitakusanya vyakula alafu niambie nafsi yangu kwamba pumzika, una akiba ya kutosha. Biblia inasemaje? We mpumbavu, usiku wa leo ninataka nafsi yako. Ile laana ilikuwa inakatisha maisha. Kwa hiyo kabla hujashikilia watu ukasema sitawasamehe, angalia kwanza ulivyowashikilia, nani anaumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumewashika kwenye mioyo, lakini kimsingi wao hawaumii. Kimsingi wao hakuna kinachowakuta. Kwa hiyo ni bora ukakubali kuwaachilia sasa hizi ili maisha yako yapige hatua. Tukianza kusema tugawe karatasi kanisani, usiandike jina, kila mtu aandike mtu aliyemshikilia na alichokufanya, alafu tuzikusanye nikazisome baadaye. Utakuja kushangaa sana, kuna watu umewashikilia alafu wao kule walipo hawana habari, wanaendelea kunywa pombe. Lakini wewe uko unamtafuta Mungu wa kweli, na unapomtafuta kunakuwa kuna obstacle, kwa sababu wewe umemshikilia mtu ambaye yeye hajui kama kashikiliwa na hajali kama kashikiliwa, na yeye kashikilia pombe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kashikilia sigara, yeye kashikilia bangi, hana shida, anasubiri wewe uendelee kushikilia afu uone utafika wapi. Lakini kama umekubali kuwa mwana wa mageuko, kama umekubali kuwa mwana wa uamsho, kama umekubali kuwa mwana wa kubadilishwa, wa kupewa majilio yako, wa kupewa cheki yako mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa naomba na Mungu akaniletea hili neno, afu akiniletea maneno nakuwa nayatafakari anamaanisha nini. Nikawa ndani yangu nasema, Mungu nisainie blank check ili ninunue damu ya Yesu ninavyotaka. Holy Spirit, sign me a blank check so I may purchase of the blood of Jesus the way I want. Kwa hiyo ninahitaji blank check, yani damu ya Yesu isaini blank check pale, mimi ni purchase hiyo damu ninavyotaka. Kwa hiyo nishushe hiyo damu duniani kwa kiasi ninachotaka. Na kweli nilimuona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini nani hapa atasainiwa blank check wakati ndani yako umeshika watu, ndani yako kuna vitu hutaki kuachilia na unayatamani mageuko? Kwa hiyo nataka nikwambie, majilio yanaanza na matengenezo. There is no restoration without restitution. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo yule aliyepanda kwenye mkuyu ili amuone Yesu, alipofikisha Yesu tu nyumbani akupewa restoration mpaka ilipoanza restitution. Restitution nini? Matengenezo. Aliwaangalia watu waliozunguka ile nyumba akaona, huyu nimemdhulumu, huyu nimemdhulumu, huyu nimemdhulumu, huyu nimemdhulumu. Pale pale akajua Masia amekuja nyumbani kwangu, akasema jamani, kama kuna mtu nimemdhulumu nitamlipa mara 4. Watu wakacheka. Akasema nitawarudisha wote wanaoniwia. Watu wakacheka. Lakini nini alifanya? Alifanya restitution kwanza. Aliporudisha vile vitu, nini kilifata? Yesu akatamka kwa kinywa chake akasema, leo wokovu umeingia kwenye hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposema hivyo, yule Zakayo mtu mfupi akawa amekuwa restored kwenye familia ya Ibrahim, kwenye kizazi cha Ibrahim. Kuna watu wako hapa wanamuomba Mungu restoration lakini hawajafanya restitution.
Na kushauri ukiwa kwenye kipindi hichi cha mageuko, ukiwa kwenye kipindi hichi cha majilio, Jumatatu tutakuwa tunafunga tena zingine tatu, tutakuwa tunakutana hapa jioni Jumatatu na Jumanne. Bwana Yesu apewe sifa. Na kushauri mtu wa Mungu, jitahidi sana kufanya restitution. Nenda kafanye matengenezo, kagua maeneo kwenye maisha yako ambayo hayako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kagua marafiki ambao hawatakiwi kuvuka na wewe 2024. Bwana Yesu apewe sifa. Na uambie Mungu nakushukuru kwa funzo hili, maana huyu tu sio rafiki, this is a lesson. Huyu ninamwacha nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yes, there are friends that you are supposed to leave behind. Kuna marafiki inabidi useme sasa imefika mwisho, ikibidi kubadili namba, badili namba. God is good. Hapo kwenye kubadili namba watu wagumu wasema namba yangu wanayo mpaka NIDA, namba yangu wanayo mpaka huku wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maeneo namba yangu wanayo. Kwa hiyo nakuomba Mungu akakusaidie. Kuna watu ukabadili namba ukatoe huko. Kuna marafiki wanatakiwa wasijue sasa hizi unaendelea vipi. Kipindi chako cha kuinuka kiko riski sana, maana kuna uwezekano wa kudondoka. Watu wengi wanashangaa mtu mkuu anadondokeaga wapi, lakini watu wengi wakuu wanadondokaga wakati wanainuka. Ukiwa umechuchumaa ni ngumu sana kupigwa mtama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umechachamia ni rahisi zaidi. Kwa hiyo the higher you go the risk it becomes. Funguke, na mimi naona umeshafunguka, lakini unashangaa mbona kunakuwa kuna vitoment viwili vitatu. Hivyo vitoment ni kwa sababu ya ule mlango. Sasa ninaomba kila vita unayopitia ikaambatane na favor isiyokuwa ya kawaida. Hata ukiangalia vita ukaone kwamba this is worth fighting, kwa sababu hata kama niko vitani lakini favor napata. Mungu akakufungulie mlango wa kupata kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu akakusababishe kupata kwa damu ya Yesu. Kila kinachozuiwa kikaondoke, kwa kuwa nimekutamkia kimadhabahu. Kila zuio likaachie maisha yako kwa jina la Yesu. Mazuio ya kiuchumi, mazuio ya watu sahihi, mazuio ya kila eneo la maisha yako yakatoke. Maisha yako sasa hizi yakaanze kuwa smooth katika jina la Yesu Kristo. Ukapite kiurahisi. Watakatifu, ukipigana vita wakati unaona kuna vitu vinatokea sahihi, hauchoki. Lakini vita vikizidi alafu hakuna kinachotokea, unachoka. Amina. Umeshawahi kuona vita zinakuwa endelevu na nothing seems to move? You need so much grace kupita hapo, lakini wengi wanachoka. Ndio maana Yesu anasema nikija huko mwisho nitaikuta imani. God is good. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amen. Amen.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Bwana Yesu asifiwe.
kuwaacha huru waliosetwa.
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hapo kwenye maskini Biblia ilimaanisha wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza wanyenyekevu wanahubiriwa habari njema, lakini anasema pia amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuna mlango ulikuwa umefunguliwa wa msimu mpya. Kuna majilio Yesu alikuwa amekuja nayo, na roho ya Bwana iliyokuwa imeshuka juu yake kwanza kabisa ilikuwa imetumwa kwa watakaokubali kusikia. Kama ambavyo nimekuja nikakufundisha majilio na wewe ukakubali kwamba kuna majilio kweli yanakuja. Sasa baada ya kukubali majilio kunakuja kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nilikwambia mtakatifu, unaweza kuwa na pepo la ugumba na pepo ambalo linazuia biashara. Ukitolewa pepo linalozuia biashara, biashara zinafanikiwa sana, alafu uendelee kupata mtoto mpaka utakapotolewa pepo linalozuia biashara na linalozuia kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka kipindi unapambana na deliverance yako usiamini katika mapepo kama unavyomwamini Roho Mtakatifu. Amina. Niliwaambia nguvu za Mungu zikishuka sehemu zinamdondosha mwenye pepo, zinamdondosha na asiye na pepo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanasema Mungu nitaanguka mpaka lini? Lakini nataka nikwambie kuanguka kunaweza kukawa endelevu kama ni nguvu za Mungu zinazokuangusha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nguvu za Mungu pia zinaweza zikamwangusha mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani pia anaweza akamwangusha mtu. Ninachotaka ujifunze, Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee, wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Kwa hiyo natamani nikuaminishe katika Roho Mtakatifu kuliko kuamini katika nguvu za giza zinazokuzuia. Maana kuna watu wengi sana wameamini nguvu za giza mpaka wameshindwa kuchukua hatua.
Bwana Yesu asifiwe. Kila akitaka kuchukua hatua anasema kabisa, Bwana unajua mimi kwanza mpaka nipate deliverance yangu. Yaani nikwambie nimeshai kuliona lina mapembe ya nyati. Bwana Yesu asifiwe, kubwa linanizuia, liko kama Goliati, limevaa koti limechanika chanika. Kwa hiyo mpaka litoke. Ukishaamini hivyo utaacha kitu kinaitwa michakato. Utapambana tu na maombi. Akiba ya maombi inaweza kuwa kubwa, lakini akiba ya michakato iko empty, na Mungu anakukumbusha juu ya mikakati. Every born again needs to have a strategy to their way to their destinies. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeokoka lazima awe na mpango wake mkakati ambao anajua kabisa huu mpango ndio chupa yangu ya mafuta. Siku nikikutana na Elisha, siku yote nitakayokutana na Elisha, nitamwambia chupa yangu ya mafuta hii hapa. Hata ukimrudisha mume hata nisaidia, maana nimekaa naye na yeye ameacha madeni na imefika hatua mpaka watoto wanataka kuchukuliwa. Kwa hiyo hata ukimfufua anaweza asimsaidie kulipa. Ninachohitaji hii chupa ya mafuta, unijazie mafuta ili nipige hatua, maana nitalipa madeni kupitia chupa ya mafuta. Kwa hiyo ninachohitaji nabii, usisababishe pesa itokee. Wewe jaza chupa ya mafuta, alafu utaona nitauza, nitapata fedha, watoto wangu hawatakuwa watumwa. That woman had a strategy. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanaomba without a strategy, kwamba hawana mpango, wanasema wewe Bwana fanya, wewe Bwana tenda. Bwana anaweza akaachilia maono na shetani akaachilia, ukaanza kuchanganyikiwa. Nimeomba nimepata maono mawili, sasa sijui nifungue duka la pochi ama nifungue duka la makeup. Na kila ukiomba linakuja moja la pochi, moja la makeup. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashindwa kuelewa nifungue duka lipi sasa. Ndani yako unakuwa unachanganyikiwa kwa sababu umeshajiwekea vision, nisipoona basi. Namuomba Roho Mtakatifu leo akakusaidia ukawe na mpango mkakati kwa jina la Yesu. Kama uko hapa, masters yako ama degree yako ndio chupa yako ya mafuta. Jioni hii ya leo inaenda kujazwa mafuta isivyo kawaida kwa jina la Yesu. Itajazwa, alafu utaichukua wewe utaijaza kwenye ndoo, na ninakuhakikishia hiyo ndoo itajaa kwa jina la Yesu. God is good. Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 26 imeandikwa, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe. Roho anayewaombea watu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa ni roho huyo huyo wa matengenezo. Akijua matengenezo yako yana kina, yanahitaji matengenezo ya babu, atakuingiza kwenye matengenezo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Roho ana kawaida ya kutengeneza kina kutokana na kinachohitajika. Ndiyo maana yayo maandiko. Kina cha toba kitafanana kina ya pale unapotakiwa kupatengeneza. Kwa hiyo ghafla ndani yako utasikia mzigo wa kufanya matengenezo makubwa sana. Watakatifu, kama unataka kujenga sehemu ambayo baba hakujenga, lazima ujue kuna vita ya kujenga. Lazima kwenye maisha yako uwe na matengenezo. Ukae chini ukamsii Mungu, ukae chini ukaombe, na Mungu akafanye kwenye hilo eneo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ukitoka kwenye ibada na Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka kujua makusudi yao mpaka kesho. Hata ukiingia online ukisema leo nafundisha kusudi, watu wanataka kujua makusudi yao. Watu wanataka kujua ni nini Mungu amewaitia na kwa nini hicho kiwe kigumu sana wakati ni kwa faida ya Mungu na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya yule aliyepita. Kwa hiyo ni mpaka tuvue kusudi la aliyepita tuyakamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuita hivyo na ukikaa kwenye nafasi utaanza kufanya overwork. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kufanya overwork. Hivi haujawahi kuona mtu hajaokoka lakini anabadilisha ofisi, anatoka leo hii, kesho anaingia ile, kesho anaingia ile, kesho anaingia ile, kesho anaingia ile. Lakini ukiuliza unakuja kusikia huko nyuma baba yake alikuwa muuza sukari, akawa anauza serikalini sukari, akawa anauza. Maana yake yule baba ambaye ni babu wa watoto ambao unalingana nao wewe alitakiwa kuwepo hilo eneo, na safari zote alizozikosa yule anazitembelea huyu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamwomba Mungu accomplishment kubwa za Elia ambazo hakuzimaliza azilete kwako Elisha kwa jina la Yesu. Azilete kwako. Double anointing, double portion ni ya double responsibility. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku tulikuwa katika semina za mwalimu, Bwana Yesu apewe sifa, na tulivyokuwa kwenye hizo semina akatamka double portion, nikasikia moto unashuka juu yangu, na ule moto uliposhuka nikaenda mpaka chini. Nilipoinuka nikasikia sauti inaniambia kitu ninachokwambia wewe, double portion is for double responsibility.
Kwa hiyo yoyote anayechukua nguvu mara mbili ana majukumu mara mbili. Na leo Mungu ataachilia hapa nguvu mara mbili ama mara tatu. Nataka nikuhakikishie hizo nguvu zitahitaji kuna kipindi usilale. Kama ukitaka kulala ukilazimisha, utashangaa usingizi unakatika. Bwana Yesu asifiwe. Haujui cha kufanya, omba. Ukiona usingizi haupo usiku, kama hauwezi maombi, unaweza kutaja haya maneno: Son of David have mercy on me. Mwana wa Daudi ni rehemu. Mwana wa Daudi ni rehemu. Hayo yanaweza kuwa ni maombi mafupi sana, lakini ni maombi ya kiagano. Unapotamka mwana wa Daudi ni rehemu, unajiungamanisha na agano la Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Unajiungamanisha na neema iliyokuwa juu ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Maana mwana wa Daudi anayetamkwa pale ni Yesu aliyetoka katika uzao wa Ibrahimu. God is good all the times. Wa Luka 4 mstari wa 19. Luka 4 hiyo hiyo mstari wa 19.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 19 imeandikwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kupigia mstari hilo, ni andiko muhimu sana kipindi cha Majilio. Inasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Majilio yakija yanatambulisha muda, yanatambulisha kwamba una time frame, sio tu muda wowote unaweza kufanya kitu. Watakatifu, nikwambie kitu, kama kitakusikitisha kikusikitishe, lakini kikuchochee kwa ajili ya kesho. Yakiachiliwa majira ya wewe kupata kazi mwezi wa tatu hivi. Mwezi wa tatu ukiwa unawaka nuru yako ya kupata kazi, kama hujaipata ile nuru ikiwaka ti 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 ti, ukiikosa mwezi wa tatu huwezi kuipata mwezi wa nne. Sijui unaelewa? Huwezi kuipata mwezi wa nne. Huwezi kuipata mwezi wa nne. Lazima majira ya kiroho ya ule mwezi wa tatu yajirudie. Sasa kama una bahati kweli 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 kweli, labda ndio yajirudie mwezi wa nne, of which is very hard. Kwa hiyo shetani anapozuia majira fulani, anajua kabisa kujirudia tena yanachukuaga muda. Kwa hiyo kama sasa hizi unasikia ndani yako kabisa lazima nianzishe duka sasa hivi, lazima ujue ni majilio ya duka yanatoka kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uambatane na ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapishana na kilichoachiliwa kwenye ulimwengu wao wa roho. Maana ulimwengu wa roho ukianza kuachilia duka, hauachilii fedha, unaachilia utayari. Kwa hiyo ndani yako kunakuwa kuna kutafuta fremu. Kazi huna, lakini you are so occupied. Bwana Yesu asifiwe. Una vitu vingi sana vinakuzuia kutafuta hiyo fremu. Hauwezi kuzunguka, hauwezi kutoka, hauwezi kufanya hivi. Unasema nitaenda tu, nitaanza, ipo siku. Unajua kuna mambo nakamilisha, lakini mambo tunayokamilishaga mnajuaga kwamba hayaishi. Kwa hiyo lazima kuna siku uitenge kwamba Alhamisi kesho naenda kutafuta hiyo fremu, iwe isiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kipindi kikipita, kama hilo himizo lilikuwepo mwezi wa 4, ujue mwezi wa 4 mwakani ndio litarudi tena. Majilio yako hivyo. Niliwafundisha kuna kitu kinaitwa Kairos moment. Kairos moment ndio hizo moment ambazo unasimama mbele ya mfalme mara moja, unajipresent mara moja na unapata kitu chako mara moja. Lakini Kairos inatengenezwa na Chronos ndogo ndogo. Kwa hiyo Kairos ya Yusufu kusimama mbele ya Farao ilitengenezwa na kutafsiri ndoto za baba, ndoto za ndugu zake, ndoto zake, ndoto za wafungwa, ndoto ya nyapara. Kidogo kidogo zile zinaitwa Kairos, Chronos zikatengeneza Kairos. Kuna Kairos za watu zinawapita kwa sababu hawana Chronos sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka? God is good. Naomba Mungu akakushuhudie sasa kwamba ni wakati wako wa majilio. Mungu amenishuhudia ndani kwamba kuna majilio yanakuja, kuna watu lazima waanze biashara. Lakini wao unajua Mungu akiongea na wewe kwa sababu you are human, ndani yako unawaza kama binadamu, sina mtaji, ananiambia nianze, naanza wapi? Lakini faith looks to the unseen. Unapoanza kutafuta, Mungu atainua helpers kutoka kila eneo. Kuna watu wengi sana wajui wana destiny helpers wao wengi sana, lakini destiny helper hawezi akakulocate based on your faith. Faith yako haiamini. Unasubiri mpaka hela iwe mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa ushuhuda nikakwambia tulianza kufyeka hicho kichaka hapo juu kwenye ile kanisa tukiwa tuna balance ya 700,000 kwenye simu tu. Na tukawa tunamwamini Mungu, tunajenga, tunaambiana kanisa linaanza kuanzia pale mpaka kwenye hiyo nguzo. Tunaambiana tupunguze kidogo liwe mpaka hapa, na hatukubishana pale pale, mimi na pastor mwenzangu tukasema mpaka hapo, ndo tukaanza. Kesho watu wanakuja kuchimba msingi, tuna 700,000, tunachimba msingi, tunachimba ile, tunachimba, tunachimba, jioni tunawapa nadhani sijui 50,000 elfu ngapi, wanaondoka. Hatuna fedha, tuna imani.
Kuanza kanisa kama hivi na 700,000 ni ukichaa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna imani zinatakiwa uact kama mtu asiye na akili. Imagine harusi inaendelea pale, alafu mwanakamati anakwambia chukueni mabalasi ya kunawia maji nje, yajazeni maji, alafu yapelekeni kwa mkuu wa meza. Hiyo ni aibu ambayo inaweza ikakufanya kwenye eneo lote lile pale ukadharaulika milele. Kwa hiyo wale watu walikuwa na imani na neno la Mungu lililo ndani yao, walisikia wakaambiwa na mkuu, wakaambiwa na mwanakamati ambaye ni mama yake Yesu. Mama yake Yesu alikuwa mwanakamati wa vinywaji kwenye harusi ile. Akaambiwa, akawaambia wale vijana, chochote atakachowaambia kijana wangu fanyeni. Na Yesu alikuwa hajawahi kufanya muujiza kabla ya hapo. Akawaambia chukueni mabalasi haya, jazeni maji, pelekeni kwa mkuu wa meza. Kutii amri kama hiyo inahitaji uwe kichaa. Wakachukua mabalasi ya nje wakayajaza maji wakayapeleka mbele. Walipoyapeleka, mkuu wa meza anakinga sehemu ambayo ni ya kunawia, anakinga, unatoka mvinyo. Harusi nzima watu wanakunywa, wanafurahi, wanafurahia ule mvinyo kuliko wowote. Mkuu wa meza anatoa compliment, anaambia jamani, hii harusi ni ya tofauti, mvinyo uliokuwa bora umewekwa mwishoni, which is not normal. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe wakati unatoka huku nyuma ulikuwa maji. Ndio muujiza wa kwanza Yesu kuufanya, kwa sababu waliotakiwa kuaccomplish walichukua crazy faith. Bwana Yesu asifiwe. Naomba biashara yako ikaanze sasa. Kwa hiyo hiyo imani ambayo Yesu amekwambia, nenda kaanze, katafute hiyo fremu, nenda kaitazame. Omba kazini utoke hata dakika 2 uende ukaitazame, afu ujue kwamba ninafanya hivi kwa sababu ninaishi enzi ya fulani, ninaikataa sasa, naishi ya kwangu. Kuna biashara za watu ndio stepping stone ya wao kutoka kuanza enzi za kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kazi za watu ndio mlango wao wa kutoka kuanza enzi za kwao. Ninaomba enzi yako ikaanze sasa kwa jina la Yesu. Wakati wako ukaanze sasa kwa jina la Yesu. Nazisikia mbingu zimefunguka na Roho Mtakatifu ananiambia ni wakati ambao ninataka nishushe nguvu kwa watu wangu, ninataka nishushe uweza kwa watu wangu. Biblia inasema Mungu akafanya miujiza ya kuzidi kawaida kwa mikono ya Paulo. Lakini wacha nikwambie, Yohana alimtengenezea njia Yesu, Yesu alimtengenezea njia Paulo, na ndio maana Paulo alifanya makubwa kuliko Yesu, kwa sababu waliomtengenezea njia hawakuacha viporo. Mungu akakusaidia usiache viporo wewe, watoto wasije wakateseka ulipotakiwa kupamaliza wewe. God is good. Kuwasomesha watoto haitoshi kama hatutawarithisha conviction, kama hatutawarithisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wakarithi Mungu. Watoto wa wenzetu wakiwa wadogo wanarithishwa madrasa, na ndio maana nikwambie hawachagui hekalu la kusali. Bwana Yesu asifiwe. Hawachagui hekalu. Wakikutwa na ibada Kariakoo wanasali Kariakoo, wakikutwa na ibada Sinza wanasali Sinza. Lakini ndani yako kuna kitu. Usipoenda kwenye kanisa ambalo umezoea, usipoenda kwenye ibada ambazo ni pale pale kwenu, umevuta mdomo hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu ulishajengewa ndani. Sasa tunakivunjaje ndani ya watoto wetu? Bwana Yesu asifiwe. We ministers have to unite. Churches have to unite. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kwanza tuanze kuungana. God is good. Kwa sikukatazi, sali pale ambapo umezoea ndani yako, lakini tunakibadilishaje ndani ya watoto? Tunatakiwa tufike hatua ibada ikimkuta mtoto Kibaha anasali na anamkuta Mungu wa kweli. Ibada ikimkuta Sinza anasali na anamkuta Mungu wa kweli. Kwa nini mtoto wako atangamua kwamba huyu Mungu ni wa kweli sio wa kweli? Ataanza kufundishwa toka mdogo. Wewe nakushauri sali hapo hapo ulipopashikilia, usije ukaenda sehemu ukaacha jicho huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ndani yako hauna discernment. Kuna watu hawang'amui watakatifu, ameokoka lakini status kuna paka yupo, mbwa yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndani yako unanyonya maziwa ya mbwa, unanyonya na maziwa ya paka, huwezi kukua. Bwana Yesu apewe sifa. Na kushauri mtakatifu, ukinyonya ziwa ukiliona chungu liache. Bwana Yesu apewe sifa. Ukinyonya ukiona lina ladha ya pale unaponyonya kunywa. Lakini wengi sana wanakula ya mbuzi, wanakula ya paka, wanakula ya mbwa, kwa sababu hawana discernment. Watengenezee watoto wako msingi wa Mungu. Hakikisha watoto wako sasa hizi hawako kwenye dilema. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, hili darasa tuliombee sana la watoto. God is good all the times. Tunamaliza sasa hivi. Yohana 1:26. Yohana 1:26.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 26 imeandikwa, Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema anabatiza kwa maji, lakini katikati yenu amesimama msiyemjua. Alikuwa anamaanisha nini? Yaani Yohana bado anaendelea kufanya kazi, anamfanyia mtu ambaye tayari yuko hai. Watakatifu, tusikubali kuzidiwa maarifa na watu ambao hawajaokoka. Kuna wazazi mpaka leo wanafanya kazi kwa sababu ya kuacha mirathi kwa wanao ili wasije wakaangamia. Mungu akakusaidie sana. Wakati wako umefika, ukafanye kazi, usijihurumie. Kataro ya kujihurumia kwa jina la Yesu. Kataro ya kujihurumia kwa jina la Yesu. Haleluya. Soma Waefeso 5:15. Waefeso 5:15 alafu utaenda 16. Wakati Roho Mtakatifu anaachilia hizi neema, ninaomba anga liachwe wazi sasa na nguvu za Mungu zikayaguse maisha yako isivyo kawaida. Kama una kitu cha kutokusamehe ndani yako, ni wakati huu, wakati ibada inaendelea, mwambie Yesu, nisaidie kusamehe, nisaidie kusahau. Maana wakati tu tunasema hivyo, nasikia neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida inashuka na nguvu za Mungu zitaanza kuachiliwa isivyo kawaida. Yes. Soma Mtakatifu.
Kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 15 imeandikwa, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Iwe kwamba majira yana muda mfupi. Kwa hiyo anakuambia enenda kama mtu mwenye hekima. Mwenye hekima anakubariki kushauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuenenda katika hekima huku ukiukomboa wakati. Kuukomboa wakati ni kufanya mambo ukijua kabisa my time is limited. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto zinakuonyesha ndani yako kwamba time iko limited, hauna muda wowote tu. Unaweza kufanya muda fulani peke yake. Kwa hiyo sasa hizi ukafanye makusudi kwa jina la Yesu. Nenda mstari wa 16.
Efeso 5 mstari wa 16 imeandikwa, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo Mungu akakusaidia ukakomboe wakati. Maandiko ambayo yanaenda kusomwa sasa hizi yakakusaidie, ninaiconnect nafsi yako na mbingu za Yesu Kristo. Maandiko ambayo yanaenda kusomwa sasa hizi yanaposomwa, Mungu akakuhimize ndani na ukaufungue moyo wako, Roho Mtakatifu anashuka. Yes, nakwambia kabisa, ninamwona Roho anashuka isivyo kawaida. Son of David, have mercy on them. Son of David, have mercy on her. Son of David, have mercy now. Ninaomba nguvu zako zianze kutembea Yesu. Nguvu zako zianze kutembea. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3. Karabasaka. Yes. Matendo ya Mitume 13.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3 imeandikwa, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Bwana Yesu asifiwe. Sema, Roho Mtakatifu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Roho Mtakatifu, kama ulivyoshuka ukawaambia kwamba kuna majilio ya kumtumia Barnaba na Paulo, ninaomba ushuke leo ukanipe maagizo niambatane na nani kwenye msimu wangu mpya. E Roho Mtakatifu, ninamwomba Barnaba wangu atakayenibebea mkoba kipindi cha majilio yangu. Wacha nikueleze Mtakatifu, nasikia anga limeshatibuka. Ulivyokiri hayo maneno, anga limetibuliwa. Watakatifu, tunaelekea kwenye majilio, na Mungu ananiambia nikujulishe kwamba kipindi cha majilio unahitaji watu sahihi, unahitaji mtu atakayekaa pembeni yako. Kumbuka kanisa lilipomkataa Paulo, Barnaba peke yake ndiyo aliyesema kwamba mkubalini, amebadilika. Kwa hiyo yeye alipewa discernment ndani yake, akajua kwamba huyu mtu haigizi, amebadilika kweli. Kipindi ambacho Mungu anataka ukasimame kwenye kusudi, anatakiwa aje mtu sahihi ndani kwenye maisha yako ambaye atakuwa kama Barnaba, atasimama na wewe na kila utakapolia atakusaidia. Hamtatoa tu kilio kilicho kimya, mtakuwa mkilia machozi yenye sauti na Mungu wenu atawasikia. Kwa hiyo ninamuomba Mungu akakusikie. Wakati huu ninasisitizwa ndani kumwambia mtu, you need to forgive, you need to let go. Unahitaji uachilie watu. Achana na ule msamaha wa condition kwamba nimesamehe lakini sitaki kuwaona. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, you have to forgive, you have to let go, kwa sababu depression yako inatokana na watu ulioshikamana nao ndani. Bado haujaishi maisha yako, lakini hapo hapo tena ndani yako.
Shikilia watu. Kwa hiyo nafsi imekuwa nzito sana. Ninamwomba Mungu wa Israeli akusaidie wakati huu ninapoongea, ukaweze kusamehe ili.